Nilitegemea yanayonikuta mimi na wanangu, mateso ya polisi mahakamani, magereza na maumivu ya kila namuna. Nilikitegemea kilio hiki, huzuni, uchungu, sikuwa na njia ya kukwepa ili kulipa fadhila kwa Mungu wangu. Wanangu Sifa na Hezekia, cha moto mumekiona, machungu mumeyaona wanangu, kwa sababu tu ya kushikamana nami katika kilio ninacholia. Mwanangu Wokovu ameuawa kwa sababu ya mimi baba yake kutetea wanaolia. Nanyi mmeshiriki machungu na huzuni yangu, mumehesabiwa kuwa na hatia. Mmeipeleleza nchi ya mateso, mahakamani, mahabusu na hata magereza, wanangu, ili kuniletea habari ya nchi ambayo imetupasa kuipitia mimi na mama yenu. Najua wenzenu wengi wako nyuma yenu kuipitia njia hiyo, lakini vifungo na dhiki vinaningoja mimi na mama yenu. Mmeipeleleza nchi ya mateso ambayo hatuna budi kuipitia tunapoelekea nchi ya ahadi. Mmeipeleleza nchi ya mateso ambayo hatuna budi kuipitia tunapoelekea nchi ya ahadi. Mmeipeleleza nchi ya mateso ambayo hatuna budi kuipitia tunapoelekea nchi ya ahadi. Mmeipeleleza nchi ya mateso ambayo hatuna budi kuipitia tunapoelekea nchi ya ahadi. Mmeipeleleza nchi ya mateso ambayo hatuna budi kuipitia tunapoelekea nchi ya ahadi. Mmeipeleleza nchi ya mateso ambayo hatuna budi kuipitia tunapoelekea nchi ya ahadi. Mmeipeleleza nchi ya mateso ambayo hatuna budi kuipitia tunapoelekea nchi ya ahadi. Mmeipeleleza nchi ya mateso ambayo hatuna budi kuipitia tunapoelekea nchi ya ahadi. Mmeipeleleza Ya mateso ambayo hatuna budi kuipitia tunapoelekea nchi ya ahadi. Mmeipeleleza nchi ya mateso ambayo hatuna budi kuipitia tunapoelekea.
Timotheo wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 8 anasema hivi: basi usione haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu. Na nadhani hapo mimi naweza nikaongeza tu kwa kadiri ya nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yako. Usimuonee haya Mungu, usimuonee haya mtu wa Mungu ambaye amekusimamia kuacha umalaya, amekusimamia kuacha. Tunajua Mungu yupo, hatukatai. Wapo watu wanasema nyie mnasema sana Mbarikiwa, mnamtukuza Mbarikiwa. Sisi hatumtukuzi Mbarikiwa, sisi tunamtukuza Mungu. Ila tumepita kwenye makanisa mengi tulisha kupigwa hela. Tumepita kwenye makanisa nasema njoo kwangu, njoo kwa Yesu. Biblia inasema njooni wote wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Tulienda, tulikaa, tulibaki na tamaa iliyopeleka kujizini. Tulibaki zaidi zaidi, unakuta kuna wachungaji wengi wengine. Nina mfano na ushahidi wa binti ambaye ametoka kwenye kanisa hilo akiwa anasema hicho kitu, nadhani sidhani kwamba angeweza kutunga kitu cha uongo. Anasema mchungaji alikuwa anamfundisha namna ya kujizini, yani mchungaji anakaa na vijana, analala na vijana, alafu akimaliza ndo anaenda kwa mke wake. Alafu mama mchungaji pia analala na mabinti, baadaye anakuja kwenda tena kwa mume wake. Alafu yani mchungaji anafundisha vijana punyeto kujizini au kwa mabinti ni kama wanasagana sasa, mama yao, mama mchungaji na washirika. Alafu anawaambia unajisikiaje kama hapa akija fulani sasa akamalizia hapo unajisikiaje? Yaani nakupima kama una hisia, kwa sababu haiwezekani binti kama wewe ufike hapo ulipofikia hujaolewa au nini. Sasa unajiuliza ni kanisa gani? Kwa hiyo tunaposema tunamshukuru Mungu kupitia mtu wake ni kwa sababu neno la Mungu haliwezi kushuka tu mbinguni. Neno la Mungu linapitia kwa mtu. Kuna mtu atakusimamia. Ni kweli Biblia hujui kusoma, pengine ndio unaiona. Kuna mtu wa Mungu na hayo mambo hayasomewi. Hayasomewi kwamba aende usijui kwenye chuo gani ndo ajifunze namna ya kuacha dhambi, namna ya kuacha kujizini, namna ya kuacha uzinzi, namna ya kuacha kuiba, namna ya kuacha umalaya. Yani unaamua tu wewe kwamba hapa nimetaka kuacha, na Mungu na msaada wake unakuwa nyuma yake sawa na maamuzi yako. Kwa hiyo sisi tukisema tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtu wake, au mimi nikisema simuonei aibu, simuonei haya, simuonei aibu mchungaji wangu, na ninaona fahari sana mchungaji kufungwa kwa sababu eti hajasajili kanisa na wakati ameshughulikia posti zote za usajili, lakini amenyimwa. Kwa hiyo naona fahari sana. Wapo wachungaji wengi wakuta amefungwa kwa sababu amesingiziwa kuuza madawa ya kulevya kama ambavyo ilitafutwa kwa baba yetu. Anafungwa kwa sababu amesingiziwa ubakaji, amefungwa kwa sababu najua hayo yote wajaribu kutafuta kumsokomeza baba yetu, kumfunga kwa ajili ya hayo, lakini msaada wa Mungu na neema ya Mungu imeweza kusimama na yeye amefungwa kwa sababu ya kuonyesha kanisa bila kusajiliwa. Unajua kuna vilabu vingi havijasajiliwa, kuna baa nyingi hazijasajiliwa, kuna vitu vingi ambavyo ni haramu havijasajiliwa, lakini yeye amefungwa ati amesimamia Sifa, amemsimamia Sifa akaacha kujizini, amemsimamia Sifa akaacha tabia mbaya, amemsimamia Sifa akaacha kusema watu, kuwasengenya watu, amemsimamia Sifa akawa ni binti ambaye ni mfano kwenye jamii. Mimi naona vyema sana. Kwa hiyo pia nikisoma hili andiko kwenye, nikimwona Paulo anamwambia Timotheo, nafurahi sana sema na mimi naona vyema sana kuwa mshirika wa mchungaji ambaye amefungwa kwa sababu ya neno la Mungu. Naona vyema, napenda, nafurahi sana. Ni kweli kibinadamu ni namna ambayo ni ngumu sana, inaumiza sana. Ukifikiria, ukiwaza unaona ni ngumu sana, ila mimi naona vema sana. Sionei haya Injili, sionei haya ushuhuda wa Mungu, ushuhuda ambao, yani ushuhuda kusema mimi nikoje na sasa nikoje. Sionei haya mchungaji wangu kusema kwamba ni mchungaji huyu alinisimamia mimi Sifa sikuwa hivi na sasa niko hivi. Sionei haya Injili ya Bwana ambayo imenisaidia mimi Sifa kuwa ni binti ambaye naweza nikasema au mimi najishuhudia kwamba naam, sasa ni mfano kwenye jamii. Na nikisema kwamba ni super single, yani sianze kutatiza kwamba yani sasa nikisema super single yule kijana yule, yule kijana yule pale yule Yani nikisema I'm super single, roho yangu inashuhudia, akili yangu inashuhudia, majirani wanashuhudia, marafiki zangu wanashuhudia, simu yangu inakushuhudia, kila kitu kinashuhudia hayo. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye akiwa nyikani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na kazi yake nzuri au sawasawa na kazi yake mbaya.
Anaheri mtu atakayefungwa, anaheri mtu atakayeumizwa, anaheri mtu atakayepewa kesi na akafungwa, pengine akafa au akauawa gerezani, apate kupumzika baada ya tabu zake. Hiyo imeandikwa kwenye Isaya 40 na ule mstari wa 3.